Hello guys, karibu tena katika KuaFit na utakuwa na mimi Benson Godfrey, na leo tutafanya mazoezi ya aina tatu, na kwa kuanza tutabidi tuwe na vitu viwili ambavyo ya kwanza ni kitambaa ama taulo, na kitu cha pili tutachokihitaji ni mattress, na tutaanza kama ifuatavyo, ambayo zoezi la kwanza tutalifanya ni zoezi la pumzi sana sana. Kwa hiyo tutafanya ni high knee jumps na side twists. Kwa hiyo kitu tutachokifanya ni kwamba utaruka juu na utahakikisha kwamba ukiruka juu unagusa magoti yako kwa pamoja, na pili utajaribu kutwist ama kugeuka upande mmoja na kisha kurudi katikati na kugeuka upande mwingine. Zoezi hili linaweza kufanyika kwa hesabu ya 10, na kwa wale watu ambao wanaanza wanaweza kufanya kwa hesabu hata ya 6. Na kisha baada ya hapo tunaingia kwenye zoezi la pili. Na kwenye zoezi la pili tutafanya zoezi la mguu ambalo ni lunges pamoja na regular squats. Kwa hiyo itakuwa ni alternation, utarudisha mguu nyuma na kisha utafanya lunge, na baada hapo hapo utageuza goti lako kuelekea upande wa mbele na kisha utafanya squat, na baada ya hapo utarudi kwenye lunge na utarudisha mguu mbele. Kwa hiyo kwa upande mmoja ukifanya zoezi hii combination ya mazoezi haya tunahesabu ndio hesabu moja. Na kisha ukishafanya kwa hesabu labda ya 5 kuendelea, unaweza kubadilisha kwa upande wa pili kama inavyoonekana. Kwa hiyo hivyo hivyo utarudisha mguu nyuma, utafanya lunge kisha squat, na baada ya hapo utarudisha kwenye lunge na utarudisha miguu katika hali ya usawa. Na kwa hapo pia utafanya kwa hesabu ya 5, na baada ya hapo utakuwa ushamaliza kufanya zoezi hilo. Kwa hiyo kama inavyoonekana tushamaliza kufanya zoezi hilo, na sasa tunaenda kufanya zoezi ambalo itakuwa ni combination ya mazoezi mawili, ambayo zoezi la kwanza itakuwa kwenye upande wa shoulder ama mabega, na pili pia zoezi hili litagusa sana sana tumbo. Kwa hiyo kitu kitachohitajika kufanyika ni kwamba utakaa chini kwenye mattress uliokuwa nayo na utanyanyua kitambaa chako juu huku kikiwa kimenyooka na kisijikunje. Kwa hiyo utanyanyua mguu mmoja mmoja na kisha utanyanyua miguu miwili. Kwa hiyo mguu wa kushoto utaelekea kwenda kwenye mkono upande wa kulia na mguu wa kulia utaenda kwenye mkono wa kushoto. Na kisha utanyanyua mguu juu katikati, utakuwa unafanya zoezi la tumbo. Kwa hiyo ni mazoezi mawili kwa wakati mmoja. Mazoezi haya yanaweza kufanyika kwa hesabu kuanzia 5 kuendelea. Kama hapa tu tumeonyesha ni kwamba tumefanya tu kwa hesabu ya 6.